Daniel sura ya pili mstari ule wa 19, mstari ule wa 20 na ule mstari wa 21. Okay, tutaenda hadi 22. Daniel sura ya pili 19 hadi 22. Leo tunaweka icing sugar kwenye keki. Tunaweka kihitimisho. Lakini kwenye flash nimekuwekea somo lote, hata vile ambavyo sijafundisha hapa. Lakini kwa utangulizi ulioupata utaweza kuelewa kwa kusikiliza. Wale ambao hamjajiunga kwenye grupu mjiunge, kwa sababu zitarushwa notes, nadhani kama sio leo ni kesho, basi utaweza kupata za kusoma. Jana nilisema kuna vitu 7 nilitamani sana ningevigusia, lakini nilivigusia kwenye ule mfululizo wa maombi ya mwisho wa mwaka ambayo tuliyafanya online. Kwa hiyo utaingia baadaye kwenye channel ya Mgisa Mtebe, utakutana na ile series ya Disemba, ina vipindi 21. Pale utapata vitu 7 ambavyo unaweza ukavitumia wakati wowote majira yanapo switch, majira yanapobadilishwa wakati wowote, kwa kumalizia malizia majira au kwa kuanzia anzia majira. Vile vitu 7 huwa vinafanya kazi pale. Atukuzwe Yesu sana. Basi na mimi nimshukuru Mungu kwa kuwepo kwenye kongamano hili kwa mara nyingine. Kama Ima alivyosema, mimi hapa ni nyumbani. Nimefurahi kuwa na nyie. Shauku yetu ni kuambukiza mzigo wa maombi, bidii ya maombi, nidhamu ya maombi na maarifa ya kimaombi. Nidhamu, bidii, mzigo, discipline, diligence, desire to pray. Kwa sababu ndio njia ya kumiliki na kutawala pamoja na Kristo. Atukuzwe Yesu sana. Tuliumbwa kumiliki na kutawala, sio kumilikiwa. Kwa hiyo maombi ni njia ya kumiliki na kutawala pamoja na Kristo. Kuna maombi ya kuongea na Mungu, lakini kuna maombi ya kuamuru mabadiliko. Maombi ya kuongea na Mungu yanaitwa maombi ya kikuhani. Maombi ya kubadilisha mambo yanaitwa maombi ya kifalme. Na sisi ni ukuhani wa kifalme. Hizo ni idara mbili muhimu kwenye maombi yoyote. Kwa hiyo usiishie tu kuongea na Mungu, take charge. Tumia mamlaka, bring change. Lete mabadiliko. Baada ya kuomba, kuongea na Mungu, command situations to change for the better. Amuru mambo yabadilike kwenda kwenye uzuri zaidi. Kwa hiyo tumesimamia Mathayo 16 ule mstari wa 19, usiende huko na kukumbusha tu. Tumesimamia Mathayo 16 mstari wa 19, Yesu alipoongea kwamba nakupa funguo za ufalme. Seme wote, funguo za ufalme. Ziko 5, andika. Funguo za ufalme ziko 5. Ya kwanza kabisa ni Roho wa Yesu. Ndio funguo ya kwanza. Roho wa Yesu. Roho wa Yesu. Yohana 16 mstari wa 13, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Atawaongoza watie katika kweli yote, atawapasha habari za mambo yajayo, atakuwa pamoja nanyi milele. Yohana 16:13, weka mkwaju 14:17. 14:17. Na Warumi 8. Warumi 8 mstari 26 27, ninyi hamjui kuomba isipokuwa Roho Mtakatifu ataomba ndani yenu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa sawasawa kabisa na mapenzi ya Mungu. Funguo ya pili ni jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili 9 hadi 11 anasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote, linapotajwa hilo jina kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Marko 16, Marko 16:15 mpaka 20, kwa jina langu mtapoza wagonjwa, kwa jina langu mtafurumua mapepo, kwa jina langu mtazima nguvu ya nyoka na kadhalika na kadhalika. Funguo ya tatu ni neno la Yesu. Funguo ya tatu ni neno la Yesu. Waebrania 4:12, Waebrania 4:12. Neno la Mungu li hai, tena lina power, lina nguvu ya kuleta mabadiliko. Nguvu ya uumbaji iko ndani ya neno la Yesu. Wala pasipo hilo neno hakuna kinachoweza kufanyika. Hiyo ni Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 4. Funguo ya tatu, funguo ya nne ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Damu ya Yesu. Kwenye neno la Yesu pale andika pia Efeso 6:17, upanga wa Roho ni neno la Mungu. Kwenye pointi ya tatu. Neno la Yesu, Efeso 6:17. Alafu nimesema damu ya Yesu. Amen. Efeso 1:7, tunao ukombozi kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unaweza ukakomboa lango, ukakomboa familia, ukakomboa eneo, ukakomboa muda uliofungwa, ukakomboa watoto, ukakomboa wazazi, ukakomboa watu wako. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Damu ya Yesu. Ya tano, funguo ya tano ni jeshi la Yesu. Jeshi la Yesu. Malaika wanaofanyia kazi mambo tunayo yaombea, na Mungu huwa anawaagiza malaika zake. Atukuzwe Yesu sana. Jeshi la Yesu. Mathayo 26. Yesu anamwambia Petro, Mathayo 26. Yesu anamwambia Petro mstari wa 53, hivi unadhani mimi siwezi kumsihi Baba naye akaniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Majeshi. Waebrania mstari wa sura ya kwanza ule mstari wa 14 anasema hawa ni roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu. Jeshi la Yesu. Jeshi la Yesu. Funguo ya sita. Funguo ya sita ni sadaka. Sadaka yako ni ufunguo mkubwa sana unaoleta athari nzuri katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Malaki sura ya Mithali sura ya tatu, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10 anasema mheshimu Bwana. Honor the Lord, mheshimu Bwana kwa mali zako, ndipo hautapungukiwa. Ghala zako zita overflow. Kwa hiyo Mungu akufundishe. Sijui kama kwenye flash umeweka somo la sadaka. Unaweza kuweka somo la sadaka. Tulijifunza Ubungo KKT siku 14 somo la sadaka, ili ujue malimbuko ni nini, Zaka zinakalkuletiwa vipi, dhabihu, shukurani, nadhiri, mbegu, changizo, ziko 7. Haleluya. Lakini sadaka ni moja ya kanuni kubwa inayoleta athari nzuri katika ulimwengu wa roho. Malaki 3:10-12, leteni zaka na dhabihu, ndipo nitafungua na kumwaga, na mimi nitamkemea yule alaye, nitapigana vita zenu, asema Bwana. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Na ya saba na ya mwisho ni praise and worship, kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu ni silaha kubwa sana pia katika ulimwengu wa kiroho. Kusifu na kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapomsifu na kumwabudu Mungu, anakuja. Zaburi 22 mstari wa 3, Mungu anakaa kwenye sifa za watu wake. Mungu anakaa kwenye sifa za watu wake. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, Mungu anakuja kuchukua. Na akija kuchukua akakuta umezungukwa na adui wa magonjwa, umezungukwa na adui wa uchawi, umezungukwa na adui wa aina yoyote, hawezi kumruka adui akaja kuchukua sifa, atadeal kwanza na adui yako. Kwa hiyo njia rahisi ya kumvuta Mungu, kupata uwepo wa Mungu ni maombi, utoaji na ibada. Yohana sura ya 4:23-24, Baba anawatafuta waabuduo halisi, true worshipers, watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Iliyobaki ni mifano jinsi ambavyo watu walipraise, walisifu, waliimba, waliabudu, na Mungu akaja kwa nguvu akawavuruga adui zao. Kwa mfano Mambo ya Nyakati ya Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 ni habari ya Jehoshaphat na wana wa Israeli. Walikuwa wamejiandaa kwenda kupigana vitani. Mungu akawaambia hamtahitaji kupigana vita, simameni. Maana yake fanyeni ibada kwa staili ya kusimama. Na unamwona Jehoshaphat anaandaa waimbaji. Atukuzwe Yesu sana. Sawa. Kwa hiyo hizo ni funguo za ufalme. Na Yesu akawaambia kanisa, akawaambia mkifunga nyie mbingu zinafunga, mkifungua nyie mbingu zinafungua. Kwa hiyo utendaji kazi wa mkono wa Mungu unasubiri sana, unasubiri sana uwajibikaji wetu. Tumewekwa kwenye malango mbalimbali ili tuweze kulitekeleza kusudi la Bwana. Kuna mstari kwenye Zaburi unasema, inuka Bwana na adui zangu watasambaratika. Kwa hiyo unapomsifu na kumwabudu Mungu vizuri, unamuinua katika kiti chake cha enzi. Na Mungu akiinuka, adui zake, adui zako hawawezi kuendelea kusimama. Tunakuwa na uhakika wa ushindi. Sawa. Basi ile Danieli sura ya 2 inasema Mungu ana uwezo wa kubadili majira na nyakati. Mungu ana uwezo wa kubadili majira na nyakati. Amejiwekea ratiba, lakini huwa anaweza ku bring change, kuleta mabadiliko. Danieli sura ya 2:19 na kuendelea. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akasema, lihimidiwe jina la Mungu milele, kwa kuwa hekima na uweza ni ya kwake. 21, yeye hubadili majira na nyakati. Yeye huedit, anaweza akaswitch. Kwa hiyo ikitokea katika ubinadamu wako, katika udhaifu wako, katika upungufu wako, umemiss dirisha la kujiliwa kwako, kuna mambo mawili: usubiri mzunguko unaofuata, mara nyingi ni mwaka ujao au mwezi ujao, au ulipe gharama ya kutoboa dirisha mahali ambapo hapakuwa na dirisha. Tumeona mfano katika Kutoka sura ya 12. Biblia inasema wana wa Israeli kukaa kwao Misri kulikuwa miaka 430, lakini Mwanzo 15 inasema walitakiwa kukaa miaka 400. Kwa hiyo kulikuwa na overtime ya miaka 30. Walimiss dirisha la mwaka 400. Mungu akawasubiri 410 hawakutokea. Mungu akawasubiri 420 hawakutokea. Wakaja kulipata 430. Kwa hiyo inatokea watu wanakosa madirisha yao kwa sababu mbalimbali. Tunaziita nyakati za kujiliwa. Roho Mtakatifu anakuprompt kuomba, lakini unapitiwa au unapuuzia kwa ubinadamu wako tu, una misjudge au unakosa kusikia sawa sawa. Unafanya toba tu, sikitika, jutia, omba rehema, alafu muombe Mungu akupe neema ya kutoboa tena mahali ambapo ulichokikosa kwenye dirisha la juma fulani, mwezi fulani, siku fulani, basi ukipate kwenye muda wa mbeleni. Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba umefika kwenye dirisha la kutengenezwa. Halikuwa dirisha la asili sasa, ila umelitoboa. Jana tuliona Mungu mwenyewe ana uwezo wa kufanya mlango wa kutokea mahali ambapo hapakuwa na lango. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye reli za malango ya muda, endapo ulimisi dirisha moja, Mungu anaweza akakupa rehema, ila utagharimika zaidi kuliko mwanzo, ukatoboa dirisha jingine na ukapata ulichotakiwa kupata kwa wakati huo. Kwa hiyo ambacho unahitaji kujua ni kwamba Mungu hufanya kazi katika malango na madirisha ya muda, lakini endapo ulimiss, don't give up, usikate tamaa. Kuna possibility ajenda hiyo ikipata kibali kwa Bwana, Mungu akatoboa ukuta na akakufanyia mlango mahali ambapo hapakuwa na mlango. Mfano, andika mfano. Mfano wa kwanza, anguko la Jerusalem. Mfano wa kwanza ni anguko la Yerusalem. Yesu anawaambia Wayahudi, msijivunie sana, nitakupa mstari sasa hivi. Msijivunie sana hilo hekalu lenu. Nawaambia hakika halitasalia jiwe juu ya jiwe. Yerusalemu itahusuriwa, itaangushwa, kuta zitavunjwa, malango yatachomwa moto, vijana wenye nguvu watachukuliwa kwenda utumwani. Mathayo 24 mstari wa 20. Ombeni lakini kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. You can pray, mnaweza mkaomba hiyo event isifanyike wakati wa winter, wakati wa baridi. Kwa hiyo hilo jambo lazima lije, limeshakusudiwa, lakini the best you can do, mnaweza mkashift the event. Vita ikaja ndio, lakini ikaja wakati wa summer, wakati wa kiangazi. Kukimbia wakati huo ni rahisi zaidi kuliko kukimbia wakati labda barafu inashuka. Kwa hiyo maombi yanaweza yakamove dirisha, Mungu akatoboa mahali ambapo hapakuwa pamekusudiwa hiyo event itokee, ikatokea wakati huo. Ilikuwa itokee hapa, ikatokea hapa. Mungu hubadili majira na nyakati. Atukuzwe Yesu sana. Mfano wa pili. Unaweza pia kwenye huo mfano wa kwanza ukaandika Marko 13 mstari wa 18. Kitu hicho hicho Yesu alikirudia kwenye Marko alichokieleza kwenye Mathayo. Mfano wa pili ni harusi ya Kana ya Galilaya. Harusi ya Galilaya. Yesu alishasema, mimi sifanyi neno lolote isipokuwa lile ambalo namuona Baba anafanya. Hiyo iko kwenye Yohana sura ya 2, hiyo harusi ya Galilaya. Yohana sura ya 2, harusi ya Galilaya. Ni karibu sura nzima. Kwa hiyo unaweza ukaisoma kuanzia mwanzoni. Lakini hiki ninachokisema kwamba ratiba ya utendaji wangu mi duniani sinayo mimi, anayo Baba, ni Yohana 5:19. Andika Yohana 5:19, 30. Yohana 5:19, mstari wa 30. Anasema mwana hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa lile ambalo anamuona Baba anafanya. Kwa kuwa hiyo 30 sasa, mwana hakuja kufanya mapenzi yake duniani, bali mapenzi ya Baba aliyempeleka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kama hii ratiba ambayo mama unaniomba niende jikoni, foleni ya chakula bado ndefu, kinywaji kimekata, nina nini na wewe mama? Saa yangu bado. Ndio alivyomjibu mama yake. My time has not yet come. Sina msaada kwa kweli. Kwa hiyo Yesu akarudi high table. Mama akafikiria hapa nafanyaje? Okay, kama ratiba anayo baba, basi ngoja niende kwa baba. Si umenikatalia? Yesu hakujibu. Mama akaingia kwenye gari, akafunga vioo, akaweka wimbo wa kuabudu, akawasha AC. Akaomba, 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 akasema Yesu amenikatalia. Yesu amenishushua. Eti amesema wewe ndio una ratiba. Lakini ulinitokea kwa malaika, ukaniambia nimepata neema kuliko wanawake wote. Naomba nione upekee wangu leo. Tafikiri nilikuwepo. Please do something. Ratiba yenu eti ratiba yenu eti ni miezi mitatu mbele, halafu eti sio kwenye kamji kadogo haka kama Kibaigwa. Eti mmepanga eti launching eti ya huduma eti iwe Arusha au Mwanza au Dar es Salaam. Sasa sisi tuko Kibaigwa huku. Please Lord, please shift that window. Vuta hilo dirisha kutoka miezi mitatu mbele. Hiki kitu cha kwanza kwenye huduma ya Yesu, muujiza wa kwanza ufanyike leo. Niko kwenye emergency, dharura, sina namna. Nisikie Bwana, nisikie. Mariamu akapata green light pa moyoni. Akatoka kwenye gari. Cha kwanza akapitiliza jikoni, kwa sababu anazijua staili za Mungu, anafanyaga njia katika namna ambayo akili haiwezi kuelewa, na anachagua vitu vinyonge kuaibisha vyenye nguvu. Kwa hiyo ngoja nikawawai wa jikoni wasije wakamess, nishawasaidia. Akaenda jikoni akasema anakuja. Alinikatalia, nimeenda kwa baba yake, anakuja sasa. Sasa nawapanga, msijidai wajuaji, nishawasaidia. Unasikia wewe katibu wa kamati, lolote atakalowaambia fanyeni, hata kama ni la kijinga kiasi gani, msilete ujuaji. Mariam akarudi high table, anafuta jasho asiharibu nini? Makeup. Amekaa tu, akamcheki Yesu jicho la kushoto. Message haijafika tu au network. Baadaye akaona Yesu anapokea message moyoni, tidinti tidinti. Yesu kucheki moyoni, anaambiwa nenda jikoni fanya muujiza. Muujiza ni leo. Nishaongea na mamako. Alienda hakwenda? Alifanya hakufanya? Pale mwanzoni alikuwa anatania alipokataa. Mbona alikubali baadaye? Nguvu ya maombi inaweza ikabadilisha majira na nyakati. Siku moja nikiwa Mzumbe chuo kikuu, nimealikwa Iringa. Mimi ni mwanafunzi, nimealikwa Iringa pale kanisa kuu. Nikawaambia niko shule na assignment mengi, tafuteni mtu atakayeanza, mimi nitamalizia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wakasema sio mbaya.
Lakini usiache kuja. Ijumaa ambayo ningesafiri asubuhi, mwalimu akatangaza test. Jumatano akatangaza test Ijumaa. Nikaingia kwenye maombi ile Jumatano jioni, nikasema either safari ndio haipo au test ndio haipo. Kuna kimoja hapo hakipo. I am the master. Mimi ndio nina ratiba. Kuna kimoja hapo hakipo. Kwa hiyo Alhamisi ile sikula. Nikawa natafuta direction. Naenda au naahirisha. Nimeomba, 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 jioni nikapata amani ya kwenda. Nikajua okay, test either haipo au hata kama ipo huwa kuna fursa ya wale waliokosa test, labda walifiwa, labda ni wagonjwa na kadhalika, walipata dharura yoyote, huwa kuna special test. Asubuhi nikadandia basi Morogoro, naenda Iringa. Nikiwa njiani messages zikaingia kutoka kwa Siara, kutoka kwa monitor. Anasema jamani, saa 7 leo hamna kitu, profesa amesema test atatangaza tena. Moyoni nikashangilia nikasema nimesogeza mimi hilo dirisha nimesogeza mimi. Wale wote ambao mlikuwa mjasoma mnishukuru. Simama kwa miguu yako, inatosha. Si nimesema leo tulikuwa tunaweka icing sugar. Hebu rudia masomo haya, yapo kwenye YouTube. Amen. Copy link wasambazie majirani. Leo tumesema tunaomba, sasa tukivuta sana mtatoka hapa late. Ni saa 1 juu ya alama nde. Nde. Au mnataka tusogeze dirisha? Mkono wako ni mkuu sana, e Mungu, oh, unaweza. Uwezo wako, uwezo wa Yesu ni mkuu sana, e Mungu, unaweza. Mungu unaweza. Baba unaweza. Mungu unaweza. Yesu unaweza. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, e Mungu unaweza. Uwezo wako e Mungu unaweza. Hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usilo.
Ni Mungu, wewe ni umetukuka sana sana sana, kuna oh, hakuna kabisa. Okay, kuna watu ambao hawana maelezo kwa nini hawajalipwa mpaka leo. Yaani huelewi tu, ila ilitakiwa kuwa ulishalipwa ila hujalipwa mpaka sasa. Yaani vimekwama.
Takiwa kuolewa
Yaani kuna ratiba zimechelewa.
mpaka sasa hivi. Takiwa kuanzisha biashara unaisikia kabisa moyoni, lakini bado.
Au ulitakiwa kuwa umeshateuliwa. Kuna mmoja aliniambia kwamba jina langu limeingia kwa rais mara 4. 4 times. Yaani kila mtu akiniangalia ananiona mimi katibu mkuu. Lakini nimekaa hapa overtime kwenye hii ya ukamishna. Sasa wenye sampuli za namna hiyo, kimbia hapa faster faster. Iwe ni mahusiano, malipo, uteuzi, graduation, imevuka, yani dirisha limevuka. Haya maombi ya mwisho hapa mwalimu atatuongoza tutoboe. Tutoboe. Yani hapa ilitakiwa niwe nishapata mtoto, mbona hili dirisha la mtoto hili lime overlap namna hii? Tutoboe.
Za kufanya.
Unaweza kutenda
Nyanyua mikono ya imani sasa.
makubwa, unaweza Baba, unaweza. Inua sauti yako kanisa, come on. Oh, mambo makubwa. Inua kwa imani kabisa, inua kwa imani kabisa, inua sauti kwa imani. Yesu unaweza, Bwana unaweza. Oh, mambo
kuchelewa kulipata hili jambo, kuna uovu na dhambi vimekaa mahali. E Mungu uliye hai, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Ninatakasa mlango wangu uliokusudiwa kupitisha haya, na iachilia damu ya utakaso, damu ya Yesu ikatakase, ikaoshe mlango ulioamriwa, mlango uliokusudiwa upitishe vya kwangu kwa damu ya Yesu. Natakasa kwa damu ya Yesu, natakasa kwa damu ya Yesu.
Bwana makao
Sahiye Bwana, ninakuja kwako kinyume na taratibu, kinyume na ratiba.
ila kutenda muujiza.
Petro alipata samaki wakati ambao sio wa kuvua samaki. E Mungu uliye hai, ulitoboa ule mlango akapata samaki. Aliposikiliza mafundisho yako wewe Yesu, akaelewa inawezekana katika wewe hata nje ya muda. Jioni ya leo na mimi mwanao nakusihi Baba, ingilia kati sani hii, muda huwe Bwana, natoboa huu mlango kwa damu ya Yesu, kwa funguo ya ufalme wa Mungu, kwa jina la Yesu. Mlango toboka, mlango toboka, dirisha toboka, dirisha toboka, achia vya kwangu, nafungua sasa, sema nafungua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa hii Bwana, haya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ulisema unatangulia mbele yetu, unavunja milango ya chuma, unapasua mapingo ya shaba. Tangulia Jehova, pita mbele yangu, mwaka huu usipite. Pasua, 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 vunja, vunja, vunja kila nguvu ya uzuizi, kila obstacle, kila hindrance, every gate. Rapo shataya riabakeseke riapakasaka. Malaika wako watangulie, pasua malango ya chuma, pasua mapingo ya shaba, vunja malango, vunja malango yaliyojengwa na yule adui, ili nisipate cheo, ili nisipate mtoto, ili nisipate uponyaji, ili nisipate malipo, ili nisipate mwenzi, ili nisipate kugraduate. Kila lango la adui lililojengwa kuzuia ratiba, rapaka.
Funguka. Endelea, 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 endelea. Ndio wewe ndio unajua hilo jambo, wewe ndio unajua hilo jambo.
Omba, omba, omba kwa bidii.
Sisi tumekuanzishia tu, wewe lifungue.
Rapa, rapa, raposhata, lebosakai, rebosate, reseke, reboshata, ta, ta, rapaya.
Ndio maanisha, maanisha kwa imani, ndio kwa imani, ndio kwa imani, ndio funguka, ndio funguka, ndio funguka, ndio achia, ndio muda wa shule aende, muda wa cheo apewe, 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 ndio nazuia, achia, ndio achia, ndio achia, ndio achia, ndio achia, ndio achia. Omba, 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 ndio omba, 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 ndio, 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 ndio.
Reposakatarabakata reposikita rebokoria repashakataya basaka repokotaya labakazi reposakataya. Kila kizuizi kilichokaa kwenye malango yako katika jina la Yesu kiachie kwa jina la Yesu, kifunguke kwa jina la Yesu. Iko kizuizi radadadada rekeparia kataya eria basakatayata eredebokosakataya. Hebu weka shauku, weka shauku, weka shauku ya kwamba ukitoka kwenye maombi haya iko kizuizi kimeachia. Weka shauku, weka shauku. Radikapaya da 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 eria pasaya ripaya da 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 da. Haijalishi hicho kizuizi kimesimama kwa muda gani, haijalishi hicho kizuizi kimetembea na wewe kwa muda gani. Riata, endelea, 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 endelea. Riakataya ripaya da basekete rapokotoya da da rikotaya. Endelea kupusha, endelea kupusha. Weka imani, weka imani, ambatanisha maombi, ambatanisha na imani, ambatanisha. Eria da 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 riko sakataya. Ulipotakiwa kupita na upite, ulipotakiwa kuvuka. Oh, kariata ribi bi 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 bi, upite, upite.
Ya. Rekoya da bakoria. Rididididikoya. Iwe ni ndoa, iwe ni watoto, wewe tunakutangazia ya kwamba utaoa na utaolewa kwa jina la Yesu. Rakataya daba Eliakataya riparadabasia ripaya da. Ndio, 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 ndio. Hatua moja zaidi, hatua moja zaidi. Koma, koma, koma. Ai, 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 ai. Hatua moja. Wewe koma, koma, koma. Aradia payata lipasikataya ribonote balia. Oh! Endelea, endelea, usinyamaze. Endelea, usinyamaze, endelea. Iloda kata ya da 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 da. Wewe kama ni ishu ya ndoa, shika kidole chako cha pete, alafu jitamkie. Kama ni ishu ya ndoa, shika kidole chako cha pete, alafu jitamkie, jitamkie ya kwamba utaolewa. Iwe ni watoto, shika tumbo lako, alafu niambie, ewe tumbo, sikia neno la Bwana, mwaka huu hautapita, nitaipokea hiyo baraka, hiyo baraka ya watoto. Riata yada. Ikiwa ni ishu ya biashara na uchumi, inua mkono wako wa kushoto ambao Bwana ameuwekea utajiri na heshima, alafu uombe, uombe, uombe. Ay, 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 ay. Riko payada repo soko radia polate. Endelea wewe, endelea, endelea. Unabeba moyo leo. Rabakoria paya. Hayo mapigo ya chuma, hiyo milango ya shaba inavunjika, inavunjika. Ripo lakataya repo la da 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 shadabakata
Endelea, endelea, endelea mpaka kule nyuma. Dakika moja, endelea tena. Simama kama umekaa, endelea tena. Mpaka kwenye mtandao, endelea tena. Endelea tena, endelea tena.
ariabakataya da shakata repeleketaya aradadadadakata laposekete rapasekete repakata ripakata rididididikataya.
Endelea, endelea. Endelea, ndio. Raposhata. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Mbingu zimefunguka. Mbingu zimefunguka kwa ajili ya kuachilia, ndio. Mbingu zimefunguka, ndio. Kwa ajili ya jambo lako kufunguka, ndio. Tayari, tayari, ndio. Tayari, tayari, ndio. Tayari, ndio.
Yes!
Tayari, ndio.
Yes!
Tayari, ndio.
Yes!
Tayari, ndio.
Yes!
Saa ndio hiyo.
Ya. Ariakorinaya laviata ya da da da. Hizo mbingu zimefunguka, unapokea, unapokea, unapokea. Ndio, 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 ndio. Rikitaya rabashaka rabina kata rapekoparia lebebebebebebebe. Aya, aya, sikia, hautabaki kawaida, hautabaki jinsi ulivyo, utaolewa na utaoa, utazaa watoto, kazini kwako utainuliwa viwango alivyokukusudia Bwana, katika jina la Yesu, katika jina.
Yes, ndio. Yes, Lord, ndio.